Harmonize alikuwa kimya tangu ile posti ya SallamSk ilivyowekwa na Sallam akiandika kuhusu masuala ya panya, kwamba kuna panya ameenda kumshinda kituo cha polisi akitaka msanii mwenzake alale ndani na vitu vingine kama hivyo. Posti ambayo wengi walitafsiri kama imemlenga Harmonize. Of course kwa alichokiandika na yale ambayo yalikuwa yanaendelea, obviously utaelewa kwamba lilikuwa ni dongo kwa Harmonize. Sasa Harmonize alikuwa hajareact juu ya hiyo posti tangu Sallam aiweke. Leo alichokifanya, ameamua kwenda kujibu at least kidogo tu kupitia post ya Kajala, na Kajala ameweka picha ambayo inamuonesha yeye na Harmonize kwenye page yake ya Instagram, alafu akaandika tu ujumbe wa kimahaba. Ameandika, "You'll never be right for the wrong person. I love you till the sun backs." Na anachomaanisha hapa ni kwamba hauwezi kuwa sawa kwa mtu ambaye sio sawa, na kupenda mpaka jua libweke, au sio? Akaweka emoji za kopa pamoja na kumtag Harmonize. Sasa Harmonize alichokifanya, amekuja kuweka comment kwenye hii post na kuandika tu "Love you panyajike", kwa maana ya kwamba nakupenda panyajike. So kwa nini anamuita panyajike? Anamuita panyajike kwa sababu tayari ile posti ya SallamSk kama nilivyokueleza, wengi waliona kwamba inamhusu Harmonize. So yeye alichokifanya ni kukubali tu, kama nimeitwa panya basi mimi panya dume. Ndio maana sasa hivi anamuita Kajala panya jike. Ameichukua katika njia ambayo ni positive, sio kwamba akajibu kwa kukasirika na vitu vingine kama hivyo, kama unavyoelewa tena maisha ya mtandaoni. Kwa hiyo naona Harmonize naye anajaribu kwenda nayo sawa. Na hii ni comment ambayo imewekwa ndani ya dakika 21, tayari imeshapata replies zaidi ya 200. Can you imagine? Watu wengi wamekuja hapa kureact kwenye hii comment ya Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Miongoni mwa watu ambao pia wamecomment kwenye hii post ya Kajala ni Wema Sepetu. Ameandika, "Mbona sun kubak?" Unaona, unafahamu Wema na Kajala wamemaliza tofauti zao. Mwaka jana kidogo tuliona ugomvi wao ambao ulikuwepo kwa muda mrefu, waliumaliza na wameingia mwaka huu 2021 wakiwa marafiki tena. Ndio maana hata Wema Sepetu yuko comfortable kabisa kwenda kucomment kwenye page ya rafiki yake wa muda mrefu Kajala Masanja, au sio? So haya ni mapenzi mazito ambayo yanaendelea kuonekana. Kwanza Kajala mwenyewe akiendelea kupost hizi picha za pamoja kati yake na Harmonize na kuandika jumbe tamu kama hizi za mapenzi. Lakini pia Harmonize naye unaona the way ambavyo anadumisha mapenzi, lakini anaenda sawa na yale yote ambayo yanamhusu huku mtandaoni. That's why anamuita Kajala panya jike, au sio? Nataka niangalie tu comments kwa haraka haraka watu ambao wamemjibu Harmonize hapa kwenye hii comment yake. Kuna huyu amecheka tu akasema, "Konde Boy kweli unajua sana kucheza na akili za watu. Mimi nilijua ungepaniki." Mwingine ameandika, "Utalogwa Harmonize maana bwana sijui ameandika vitu gani. Anyway, huyu mwingine ameandika, "Wakwetu utaki masiara, huyu sasa ndio mwake, mnaendana kichizi." Mwingine ameandika, "Not so bad bro, what matters is when you know what you are doing all the time." Mwingine ameandika, amecheka huyo akasema, "Konde Boy kweli wewe kiboko, tulijua utatoa povu, kwa hiyo posti yote ile unaijibu kwa kameseji kama haka, mbona pambe." Haya, mwingine ameandika, "Napendaga sana Kajala mzuri mashallah, mpole sio mtu wa skendo, all the best Harmonize na Kajala. Mbona panya TZ hami jamani." Mwingine ameandika, "Dunia simama, watu wengine washuke, huku panya jike kashapatikana." Haya, mwingine ameandika, "Yenyewe anajiita Mende." Naona anasema Mendez hapa. Mwingine ameandika, "Mimi kama shabiki yenu najumuika kuwa panya mwenzenu." Mwingine ameandika, "Komesha yule SallamSk." Haya, mwingine amemwandikia, "Basi panya wote tunakusanyika hapa, tuna kikao chetu kwa sababu tayari malikia panya jike ameshapatikana." Mwingine ameandika, "No way out, itabidi tukubaliane na kashfa zote, huo ndio wanaume." Mwingine ameandika, "Panya tunakutana wapi sasa?" Haya, mwingine ameandika, "Una nini lakini tembo, yaani nimecheka kwa nguvu bado nusu nipewe notes na mwenye nyumba, umejua kunifurahisha, sijutii kukupenda. Mwingine amemwandikia, "Najua unapenda bwana, maneno mazito haya, sawa. So ni baadhi tu ya comments ambazo zimewekwa hapa kwenye hii comment ya Harmonize. Hizi ni comment ambazo zimejaribu kumjibu. Kwa haraka haraka naona nyingine hii ameandika, "Mpende ndio sisi wa kike tuwe na imani kuwa kuna wanaume wa kweli. Imeisha hiyo kaka, panya jike ashapatikana. Wangejua jina la panya ni zuri, mimi mdogo wake panya dume. Mimi panya mwingine kaka, naungana na wewe. Kama vipi tuwe na kikao rasmi cha kutambulishana tufahamiane." So comments zote ni za kuchekesha tu. Wengi wakimjibu Harmonize hapa kwa kucheka na vitu vingine kama hivyo, baada tu ya yeye kwenda kureact kwenye hii posti ya Kajala, au sio? Nataka uniambie una mtazamo gani baada ya Harmonize kumuita Kajala panya jike hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.